Nikiwa form 3, I always wanted to go to campus. Na hiyo day school nilikuwa naanguka sana. But nilikuwa na talent sana ya poem na nikaangushwa mahali nikasema kama singekuwa kwa shule ndogo maybe ningepita, si ndio? Nikaachana na masomo yote na nikakuja Nairobi in the year 2009. Nikasema nitafute kazi. Nairobi watu wanatafuta pesa. Wakaniambia hapana kijana, we ni mdogo sana, lazima usome. So nikaweka kiburi chini na nikaita Mungu mkutano. Nikamwambia Mungu, nimekuita hapa kama baba yangu. Mbona mimi nazaliwa na kuwa niko na ndoto na nyota ya kuwa kiongozi, lakini masomo sisomi, ati sina fee. Nikatoka hapo nikarudi mpaka standard 7 Roysambu Primary School. Nikasema naanza upya na naanza na nani? Na Mungu. Before that, the reason niliachana na hayo masomo ni kwa sababu mama yangu, of which ni ukweli, anakaa tu kama nyinyi, hana pesa. Aliniambia wewe soma, ukipata certificate uende, hakuna kitu ingine naweza kulipia. Lakini Mungu in the year 2011 aliweza kuleta watu wanaitwa Equity Wings to Fly Scholarship. Mumeisikia hiyo? Hiyo ndio ilinilipia masomo ya Dr. James Mwangi. Wapi makofi yake? Wamama wakaniombea, nikaenda shule inaitwa Kerugoya. Huko Kerugoya nikasukuma masomo, nikasukuma talanta hadi nikaweza kuingia KU. Nimeambiwa nifupishe. Nipigieni makofi, nilifika KU. Na nikiwa KU nika note that sisi watu wa kwetu ni kama hatuendi college na ni kama hatuendi university. Kwa nini? Hatuna pesa. Na mimi huwa naomba Mungu aweze kunisaidia kupatana na viongozi wengine wengi kama hawa, wakuje wapatane na community yetu. Ipo siku mtu ataomba venye mimi niliona, si ndio? Nimekuja hapa kwa hisani ya WeTV, sauti na kioo kwa jamii. Hiyo ni CBO na bado ni digital media, na nimekuja kwa hisani ya SHOFCO. Sijakuja peke yangu, tafadhali kuja usalimiana mkiwa na katoto. Huyu ni secretary wa SHOFCO Shining Hope for Communities Kahawa West, na vile vile ni youth data, na hayuko peke yake, kuna mwingine anaitwa Veronica. Ningetaka awasalimie, awaambie program ambazo ziko za kinadada ndani ya SHOFCO. Karibu sana. Na tunatembeaga tukiwa wengi hivi. Hawa wote ni wa SHOFCO.
Saseni, salamu zetu zinakuaga za sun, naniambia power. Sun, power, naniambia power to the people. Sun, power. Sun, power. Power. Power to the people. Okay, sisi ni wa Shining Hope for Communities, SHOFCO. Tuko na, oh, nimezoea kuongea bila, niko na sauti. Okay, tunafanya na Ojwang and tunafanya na SHOFCO. Vile amekwambia mimi ni secretary Kahawa West, also volunteer kwa ofisi ya SHOFCO. We have a lot for, kwanza nimeona young mothers nikafurahi. We are dealing with young mothers. So karibuni pale kwa ofisi. Saizi we have something called SL. Inapeana TVET courses. Inaanza, ilikuwa this month, we have another one next month. Kwa hivyo karibuni sana. Hiyo mambo na TVET courses, pia mambo na biashara, mtafunzwa for 5 days. Then kama kuna mtu anataka TVET courses mtasomeshwa. Kama unataka mambo na biashara, kuna hizo grant mtapatiwa. And ziko mambo mingi. So when you welcome to our office pale 44, tujue mengi zaidi. Today we are here because of Madam Irene. We won't talk about us more because we are here for her. And I appreciate for the call you gave us. And we are here on behalf of our facilitator, alikuwa akuje, but he's not here today. And another lady is called Eunice, aiko side ya gender, GBV. Next time we'll come tukiwa wengi. For today, sisi we are the representatives. Karibuni sana.
Asante. Wapi makofi yake? So SHOFCO, mimi kama kijana last year niliweza kutoka University KU, wakaniambia lazima nisome short courses. Nikaenda nikasoma hizo short courses.
Wakaniambia nikimaliza watanipea loan. Walinipea loan ya 150,000 na kutoka hapo mimi sikuwahi pewa loan before. Hawakuniuliza kama niko na title deed ama logbook. Mkitaka kujoin SHOFCO, kila mtu mwenye amejiandikisha hapo hivyo tutawafikia na tuwaonyeshe vile mtajoin SHOFCO. Mimi naomba Mungu awabariki, Mungu akubariki sana Pastor.